Utaratibu wa Young Africans na ni utaratibu wa kawaida sana kwa rais huyo wa Young Africans Engineer Said kutembelea wachezaji wake, kutembelea vijana wake katika uwanja wa mazoezi, lakini katika maeneo mengi tofauti tofauti, na hivi ndivyo ambavyo Engineer Said alikuwa amewasili salama salimini kabisa katika of course viwanja hivi vya mazoezi ambavyo vinafanywa na Young Africans, na hapana shaka hawa ni wachezaji ambao nawaona hapo wakifanya mazoezi na si wengine, hao ni magolikipa, the skippers wa Young Africans.
Lakini kama haitoshi, mambo mazuri bure kabisa. Kufurahia huduma zetu ukae vizuri. Unaposikia sauti rafiki Karibu sisi
Yuko hapa Djigui Diarra, yuko pia Abdulwahab Msheli, yuko pia Abubakar Kwemene na wachezaji wengine wengi pembeni wanaonekana wakifanya mazoezi mepesi na ni kujiandaa katika mchezo hadhimu kabisa dhidi ya Kaizer Chiefs tarehe 28. Ni mechi katambo, of course ni moja kati ya mechi ambazo itakuwa ni ya kinaume kweli kweli. Hii ni kutokana na uhalisia kwamba Kaizer Chiefs ni moja kati ya timu bora kweli kweli katika ukanda wa CECAFA, lakini pia tunafahamu namna ambavyo Young Africans ilivyoimarika kwa kipindi cha hivi karibuni. Ni moja kati ya timu threat, ni moja kati ya timu tishio yenye wachezaji wengi wa eneo la ushambuliaji, lakini pia katika eneo la ulinzi. So far mechi hiyo inaenda kuwa ni mechi moja kati ya mechi ambazo pengine zitakwenda kuwa ni mechi bora kweli kweli, mechi ya kipekee, mechi ya namna yake, na hivi ndivyo ambavyo maandalizi yanafanyika katika eneo la goalkeeping, Abu Twalib Mshery, Abubakar Kwemel, lakini pia na wachezaji wengine wengi ambao wamekuwa wakifanya vizuri, na ni mwendelezo wa maandalizi bora katika kuhakikisha Young Africans na kwa bora msimu ujao. Moja kati ya target yao manake ni kutoa taji la ligi kuu soka Tanzania bara na mataji mengine mengi tofauti ambayo mtakuwa na wania, na of course ni targets ambazo kila mmoja anatamani kuiona Young Africans kwa katika nafasi nzuri kweli kweli. Na hivi ndivyo ambavyo inafanyika, na haya ndio maandalizi lukuki, maandalizi jadidi kabisa kwa upande wa timu ya wananchi.